Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa kwenye mitandao na entertainment kwa siku ya leo ni kuhusiana na Konde Gang kuweza kutimiza miaka 4, lakini pia zaidi ni kuhusiana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa kwa umma, kama ambavyo Harmonize aliweza kutuambia kwamba endapo Konde Gang itafikisha miaka 4 basi kuna wasanii ambao watakuwa wameweza kuhitimu, yani watakuwa wameweza kumaliza mikataba yao pamoja na Konde Gang, na hatimaye wameweza kuweka wazi kwamba Ali Killy Omari aka Killy pamoja na Rashid Daudi Mganga aka Cheed wameweza kumaliza mikataba yao pamoja na Konde Gang, kwa hiyo hawatakuwa tena wasanii wa record label hiyo. Ni kitu ambacho kimeweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Habari kubwa ndo hiyo, na kile ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kukifanya kama zawadi kwenda kwa wasanii hawa ndo kitu kikubwa zaidi ambacho kina trend. By the way, wameweza kutoa barua hii ambayo inasema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa Konde Gang Music Worldwide unachukua fursa hii kutaarifu umma kuwa leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 wamefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini kusitisha mikataba kutokana na sababu mbalimbali zilizopo nje ya uwezo wao, wakisema kwamba msanii Killy pamoja na Cheed ni wasanii ambao watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi ama kuingia mkataba na kundi ama mtu yoyote na kuendeleza kazi zao, kwani wanaamini kwamba ni vijana na wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Gang Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusika na wasanii hawa tajwa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Lakini pia wakasema wanapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na kuwatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Na chini ikaweza kusainiwa na Harmonize Management, Konde Gang Music Worldwide, na pia taarifa hii iliweza kupostiwa kwenye page official kabisa rasmi ya Konde Gang. By the way, hii ni taarifa ambayo imeweza kuonyesha kwamba wasanii hawa wawili Killy pamoja na Cheed ambao walitokea katika record label ya Kings Music, record label ya mtu mzima Alikiba, hatimaye wameweza kumaliza mikataba yao ama makubaliano yao pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni taarifa ambayo pia Harmonize aliweza kusema before kwamba akifikia tarehe hii husika basi wataweza kumaliza mikataba na wasanii ambao walikuwa wameweza kusaini nao kwa namna moja ama nyingine. So baada ya kuweza kuona taarifa hizi hapa zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa anatoa comment yake kwa namna tofauti, na hatimaye Harmonize Konde Boy ameweza kutoa maneno yake kwamba jinsi gani basi ambavyo ameweza kuwaacha wasanii hawa kwa namna moja ama nyingine. Muda mchache uliopita Harmonize ameweza kuposti kupitia Insta story akisema kwamba my brothers official Cheed na official Killy, na kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe na waaminia sana, na imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema, na kuwekea ishara ya upendo kuambia love love brother, thanks for beautiful moment Konde Gang for everybody, na kusema Konde Gang Mungu awatangulie, amen inshallah. By the way, hii ni taarifa ambayo imekuwa gumzo kwa jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuwapa zawadi hii ya video mbili kwa wasanii hawa ambao wameweza kuondoka Konde Gang ama kumaliza mkataba wao na Konde Gang, na ni taarifa ambayo imeweza kuonyesha kwamba jinsi gani basi Harmonize bado anawakubali sana Cheed pamoja na Killy kutokana na jinsi ambavyo wanasema wamekuwa na best moment kupitia Konde Gang na kusema kwamba Konde Gang for everybody. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimeweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Chini kwenye comment section, comment zimekuwa nyingi sana, watu mbalimbali wamekuwa wakitoa comment zao kwa namna tofauti, wengine wakiweza kupongeza, wakiweza kusema jambo ambalo wameweza kulifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy ni jambo zuri, kwani tumeweza kuona siku za karibuni watu mbalimbali wamekuwa wakiweza kumshambulia Harmonize wakisema kwamba Harmonize basi haezi kuwahudumia wasanii wake kama ambavyo record label nyingine wasanii wanaweza kuhudumiwa, na wengine wakiwa wanaweza kutoa maneno kwamba Harmonize basi kama vile anakuwa anasahau kuweza kupromote wasanii wake wote kwa usawa na vitu kama hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna mambo mengine ambayo huenda labda yamepelekea haya kuweza kufikia hapa. Ndio maana tumeweza kuona kwenye taarifa yao kwanza ile barua ambayo imetoka rasmi kabisa, taarifa kwa umma, inasema ni kutokana na sababu ambazo mbalimbali zilizo nje ya uwezo wao, kwamba Konde Gang labda walikuwa na mipango kuweza kusaidia kweli wasanii hawa, lakini kutokana na sababu ambazo ziko mbalimbali nje ya uwezo wao, basi wamefikia sehemu ambayo wakaona bora mikataba iweze kuishia hapo na vitu kama hivyo. By the way, hii ni taarifa kubwa sana ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii, na wewe unaweza drop comment yako hapo chini below kwenye comment section leo hii hapa, kama ulikuwa ufahamu na kufahamisha kwamba Konde Gang rasmi imeweza kufikisha miaka 4 tangu pale ambapo iliweza kuanzishwa mnamo mwaka 2018 tarehe 10 mwezi wa 10 siku kama ya leo. Hongera nyingi sana kwa Harmonize Konde Boy na management yake kwa ujumla, kwani tunaweza kuona wanaupiga mwingi, yani kitendo cha kuweza kusustain ama kuwa imara kwenye game kwa muda wote mrefu. Kuna obstacles nyingi sana, kuna ups and down kibao ambazo wamekutana nazo, kuna changamoto nyingi sana ambazo wamekutana nazo, na end of the day wameweza kusustain na kuwa imara mpaka leo hii hapa. Yako mengi ambayo yameweza kuzungumzwa, lakini Harmonize Konde Boy ni miongoni mwa watu ambao wameweza pia kutoa speech yake kuweza kushukuru watu mbalimbali, akiweza kusema Mashabiki, kwa watu mbalimbali ambao wanakuwa wanasikiza nyimbo zao, wanashukuru pia watu kuweza kujitokeza kwenye show zao, lakini pia kwa namna moja ama nyingine Konde Gang FC wale ambao day to day wanakuwa wakiwa support die hard fans wale wa Konde Gang kwamba hawajali kitu ambacho kinaweza kutokea kwa Harmonize, wako naye bega to bega na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameweza kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine. Mimi sio na maneno mengi, I go by the name Stefano Temo all the way from Tanzania 255. Shout out to my producer director MK, nikuwekee video hii fupi uweze kushuhudia kile ambacho ameweza kuzungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na hii siku muhimu kabisa. Pia usisahau kudrop comment yako, kugonga like kwenye video na kusubscribe kama bado. Enjoy.
Yeah, man. Happy anniversary, Konde Gang FC. I just want to thank you for being part of the journey. I just want to thank you for supporting us all the time when we drop our music, all the movements, coming to our shows. You guys means a lot to us. There's no Konde Gang without you. Yes, you. Man, it's been a crazy ups and downs. It's been a 4 years stronger. I can't thank God enough, man. And I can't thank you enough, you understand? So thank you so much for trusting us, for believing us. Keep it rocking us. Stay on your team, Team Konde Gang. We got big dream. We have a lot of things to show you. We have a lot of stuff to offer the world. So just stay with us and win with us. And watch us win. Win with us. I love you. Thank you for 4 years, man. Stronger. Love you. One love.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.